Habari ya mchana huu. Leo tutaangalia mambo machache, mambo saba usiyoyajua kuhusu zinaa, uasherati au niseme hivyo kwa sababu nikisema sex is word, big word, lakini mambo muhimu sana sana natamani uyajue. Mambo saba haya ni muhimu sana sana kwa mtoto wa Mungu ujue usiyoyajua kuhusu sex kuanzia leo uyajue. La kwanza kabisa, unakosa mtu anayezini kwa mwanaume, unakosa akili kabisa. Kwa mwanamke unakosa akili kabisa. Misali anasema nini? Misali 6:32 anasema azinie na mwanamke ana akili kabisa, kwa maana huiangamiza nafsi yake yeye mwenyewe. Kumbe jambo la kwanza kabisa, kijana, kabla hujafikiria kuzini, unatakiwa ujue unapoteza akili kabisa. Akili yako inapotea kabisa, akili yako inaharibika kabisa. Sio tu kuharibika akili, unaiangamiza nafsi yako. Kwa namna yoyote ile, zinaa, Biblia inamtemu mtu mzinifu kama mtu asiye na akili kabisa. Ndio maana hata Mungu mwenyewe aliiangamiza Sodoma na Gomora, sababu uasherati ulivyoingia watu walikosa akili, wakaanza kusodomiana. Walipoanza kusodomize, Mungu akatemu hiki kizazi hakina akili kabisa. Ndio maana akajipatia mtu mmoja katika ile na nyumba yake, Lutu, kwamba huyu ana akili. Kwa una namna ya kutushawishi. Umezini, una akili. Oh, unajua nini dada, umeruhusu kuvuliwa chupi zako, una akili kabisa. My brother, umeruhusu kushusha suruali yako kwa mtu asiye mke wako, una akili kabisa. Never. Hakuna lugha nzuri ya kukwambia, unakosa akili kabisa. Jambo la kwanza, nitaenda chapa. Jambo la pili, unaambukizwa roho ambazo sio zako. Sasa kwa nini? Yaani jambo la pili, unapozini, tambua unaenda kupokea roho ambayo sio yako, unaenda kuingia kwenye agano. Sex ni agano. Sasa ni agano, kama ni agano, manake ni agano linaweza likawa jema au baya, ila ni kifungo. Kwa mfano, uliyezini naye akawa ana mkosi, ule mkosi kwa kawaida una ama, unaingia kwako. Umezini na binti, umezini na kijana ambaye kwa kawaida kwao hawaolewagi, ina transfer, inahamia kwako. Utaenda kwa Mwamposa, utaenda kwa nani, utaenda kila sehemu, utatumia mafuta. Lakini cha kwanza, zinaa ilikufunga. Ilipokufunga zinaa hiyo, kwa sababu gani? Uliingia kwenye agano. Kwa hivyo, lakini ukisoma Wakorintho, I think it ni Wakorintho wa kwanza 6:16, anasema hivi, maana kama mjuavyo, anayeagana na kahaba huwa mwili mmoja, kama ilivyoandikwa watakuwa mwili mmoja. Unanielewa kitu? Yaani ule namna ya kutoa kwenye hilo agano. Kwa kama na mamikosi yake huyo kaka, ya kwako my sister. Kama na mikosi yako huyo dada, ya kwako my sister. Masuala ya ugonjwa tunasema unajikinga. Mimi sitaki nizungumze kuhusu athari za ugonjwa. Nazungumza spiritual defects ambazo utazipata sababu ya zinaa ya makusudi. Na hakuna zinaa ya bahati mbaya.
Niwaambie ukweli, kwa sababu zinaa ni mchakato. My sister, nilienda kumsalimia. Zinaa ni mchakato mrefu kidogo. Unaondoka unaenda kwenye chumba cha kijana wa kiume asiye kaka yako, asiye baba yako, asiye mama yako, asiye mjomba yako, mnaenda kuwa wawili tu. Unaona? Yaani ni mchakato mtoka unaondoka. Kwa ndio maana hata Yesu alisema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye. Kwa nini? Kwa sababu zinaa ni mchakato unaoanzia mbali, tendo linamalizika tu. Kwa mchakato huo, kwa namna yoyote ile, una namna ya kuikwepa, ya kutushawishi. Sijui nishawishi kwa lipi, kwamba zinaa imefanyika kwa bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, ulizamilia my sister, ndio maana kiheruheru chako ukajibeba kutoka kwako, sijui kutoka kwenu, huyo ukajipeleka mwenyewe. Na sio tu kujipeleka, utaka kujua ulizamilia, ulibeba mpaka kanga kwenye kipochi. Unasema bahati mbaya, umetembea na kanga, umetembea na mafuta, umetembea na nguo ndani ya kubadilisha. Bahati mbaya ipi? Afu ukifika unamwambia eti nimekuja tu, lakini nimekuja tufanye lolote. Unasema alinilazimisha. Alikulazimisha vipi? Ulibeba kanga, ukabeba chupi, ukabeba mafuta, ukabeba kila kitu vya kubadilisha. At the end mnasema bahati mbaya. Never. Bahati mbaya tu. Hakuna bahati mbaya, hakuna nini. Jua tu umeingia kwenye agano wewe mwenyewe. Na Mungu akinipa neema nitafundisha jinsi majini maaba yalivyowaingia wadada, yalivyowaingia wakaka sababu ya zinaa. Wengine yaliwaingia sababu ya kutazama picha za uchi, wengine yaliwaingia sababu ya kujichua, wengine kila mtu yaliwaingia kwa namna yake. Wengine waliingia kwa sababu ya kutazama video za ngono. Nitaonyesha namna gani ni spiritual portal. Nazungumza desire, zinaa kama spiritual portal attack ya kiroho cha mtu. Ni moja ya mlango. Mimi sizungumzi zinaa sijui kupata HIV, it's not a big deal for myself. Naizungumza zinaa kama spiritual portal ambayo inaweza kuiharibu kesho yako, kwa sababu mtu una akili unakuwaje na kesho nzuri? Umepewa mipepo ya kutosha sababu ya zinaa, unakuwaje? Aliyezini na kahaba yuko mwili mmoja. Tumeona hapa Wakorintho wa kwanza 6:6, 6:16. Unakuwa uko mwili mmoja na kahaba. Umebeba mikosi ya maukoo, umebeba miagano ya kishetani ya kwao, kwa sababu tu wewe alinilazimisha, nilimpenda tu. Sawa, endelea kupenda tu na mamikosi utabeba. Ndio maana kuna wadada hawajui hata mkosi aliutolea wapi. Ana wanaume 6, amelala nao wote, dada la watu limbeba mikosi ya watu 6, imbeba rahana za watu 6. Kuna kijana kana wanawake 9, akawa na wote anatembea nao kwa muda wake, kamebeba mikosi ya wanawake 9, na wanawake wale wana mikosi ya wanaume wao watano watano. Kwa kijana kadogo kana miaka 26 kana mikosi 15 kalioipata sababu ya zinaa ya dakika 15. It's very hard. Afu kijana aka kanasema mambo ya endi yataendaje watu na mikosi ya watu 15? Lazima ufanye assessment na kuzungumza hapa, kwa sababu zinaa itakufikisha popote my dear. Haiwezi kukufikisha popote, itakuharibia, itakuacha, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Zinaa haiwezi kuwa alternative yako. Kuna lugha wanasema wanachuo, ni ngumu sana kumpata dada chuo, amefika chuoni, amepona hivi hivi. Kijana unaonekana kama mshamba fulani hivi ukiwa Uzini, lakini nakwambia kuna majasiri wachache ambao Mungu aliwatumia. Ayubu ambaye aliaminiwa na Mungu kiasi cha Mungu kumruhusu shetani kumjaribu, na bado Ayubu huyu jasiri, hata baada ya kupoteza vyote, akawaachia wanawake ulisi, mpaka watoto wake wa kike aliwaachia ulisi. Uone jinsi ulivyokuwa tajiri. Iliacha ulisi kwa wanawe wa kiume, likaacha urisi kwa wanawe wa kike. Jitu hilo hilo bado linasema hivi, nimeweka agano na macho yangu nisimtazame mwanamke kwa kumtamani. Afu wewe my sister, ndio ni ukoo ambao hata urisi hujaachiwa kama sisi. My brother, unatokea kwenye ukoo ambao una urisi kama mimi, alafu wewe unataka kila kinachopita mbele yako ni uzini naye. My sister, uasherati utafanya sana, lakini at the end una utakachopata zaidi ya kupoteza. Okay, let's go. Point number 3. Unapoteza imani kwa Mungu. Yaani ukishazini, sio tu Mungu anaondoka, anashindwa kukuamini. Imani, unapoteza imani, Mungu kukuamini, unapoteza kabisa. Unasema nimejuaje? Yusufu anasemaje wakati Potifera amemfuata? Ni malkia wa kifalme. Alipomfuata alisemaje? Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Hakusema nifanyeje ubaya huu au ili akose mali. Cha kwanza aliwaza kuaminiwa. Kumbe output alizozipata Yusufu, tunamtazama Yusufu kama hilo wa zinaa, lakini ukweli ni kuwa Yusufu aliaminiwa na Mungu sababu tu ya kukubali kutumiwa na Mungu, kukubali kuikimbia zinaa. Ungekuwa wewe mboi, ungesema ndo mashuga dadi, si ndo mashuga, si ndo vijana hata saizi. Kwani Potifera kwa Yusufu alikuwa nani? Si ndo mashuga manini, mashangazi eh? Mnaita mashangazi. Very good. Naba mkosi my brother, ambao mme wake alimwachia wanaume wengine wote wanatembea nao, wewe unakubeba wote, unauvaga ule mkosi unakuwa wako. Unakuta kwa kijana akana future, akana nini, the moment. Lakini mbili, sijui mnakosaje akili. Kuna watu najua ndoto zao ziliyeyuka the moment walipozini. Kuna wadada wengi ndoto zao ziliyeyuka the moment walipokubali kuzini na watu. Basi watu wanatumia mfumo wa kishetani kwa ajili hivyo. Wewe dada watu, sio najua bana, give to give, naita hivyo eh? Give to give, kwamba bana kitakacho kukua chako eti dada, kweli kitakacho kukua chako na mkosi ni wako pia, mikosi maraana ni yako, si kitakacho kukua chako. Si ndo mna kauli yenu mjini mnasema kitakacho kukua chako, kwa ukijua ukitumia vizuri utakuwa mkubwa. Kweli, of course my sister, wewe unatumika, yaani wewe wanakufananisha na baku na kisima kinachopokea kila aina ya maji. Kisima ndio kitu pekee ambacho ukimwaga maji masafi kitapokea, machafu kitapokea, lakini kwa kawaida kina tabia ya kuchafua. Yaani ukimwaga maji machafu yana tabia ya nini? Ya kuchafua. Kisima kinaweza kikapokea maji yenye bakteria, lakini at the same time kinaenda kuyachafua yale maji masafi. Ndio hivyo hivyo hata wewe unavyoichafua imani yako, the moment unakubali kufanya zinaa. Sasa mimi nifanyeje na sina maisha? Wapo majasiri waliotembea na Mungu na Mungu amewainua, sababu zinaa haikuwaga sehemu ya maisha yao. Fikiria Yusufu, ndoto zake zilikuwa zimeishia hapo.
Ndoto za kutumikiwa, ndoto za ukuu zote alizoziota zingeisha sababu ya saa single days, ya single mother mmoja, ya sugar mami moja, ya shangazi moja. Ndoto ya Yusufu ilikuwa inaisha. My brother, labda nikwambie tu ukweli, sex is covenant, ni agano. Maji yanayomwagika yanayotoka kwa mwanaume yanaitwa shahawa, kwa mwanamke ni ute. Vinapoungana vinatengeneza nini? Agano. Roho ya mwanaume inahamia kwa mwanamke na roho ya mwanamke inahamia kwa mwanaume. Ndo tafsiri ya kibiblia kuwa mwili mmoja. Kumbe ni agano rasmi. Sasa wewe ingia maagano na watu 10 wanaotoka kwenye maukoo tofauti tofauti, ambao wao hawaolewagi, wao hawaoagi, wao watoto zao wanaishiaga la saba, wao mafanikio ni hadisi kwao, wao babu yake alikufa kwa mkopo, bibi yake alikufa kwa mikopo, kwa presha ya mikopo, dada yake alikufa kwa presha ya mikopo, kaka yake alikufa kwa presha ya mikopo, na wewe umeingia hivyo hivyo. Si wewe unajua bana kitakachomuokoa mtu chake? Sawa, kikuokoe chako na malaana unayobeba. Kumbe zana ya pili kuhusu sex, it is very bad sex. Nazungumza kwa uchungu kwa sababu najua watu wote waliopoteza imani ni sababu ya seksi, zinaa na uasherati. Kielele. Suleimani bingwa wa ndoa anasema hivi, kwa ayara wala kwa paa, enyi binti za Yerusalemu, msiyachochee mapenzi hata yatakapoamka yenyewe. Wewe sasa, mimi sasa hivi, wewe unashindwaje kama mtu tu mwenye akili timamu, unashindwaje kusema okay, unataka mahusiano na mimi, unataka uchumba na mimi? Ndio, very good, utakuwa aware, tutakuwa mbali yaani hata kugusana, hata kumgusa mkono dada anayejielewa, dada wa kibiblia, hata kushikana mkono, wanatembea kushikana mkono tu, wanasema never no. Lakini wewe unashika mkono, unashika kiuno, unashika kila sehemu, unasema bahati mbaya. Never. Nazungumza na mtu ambaye zinaa anaichukia katika kima cha uaminifu wa Kristo. Tatu, tunaingia namba 4. Nimekutolea mfano, nimesema namba 3, unapoteza imani kwa Mungu. Namba 4, unapoteza kusudi lako. Ukitaka kujua kusudi linapotezwa, kuna wadada kusudi la Mungu lilikuwa duniani hapa, wao wafanyabiashara wakubwa, wao waimbaji wakubwa. The moment alipozini na yule kaka, kila kitu kimeibiwa. Wenzako wanakutumia wewe, wanakupa hela, ila wananyang'anya kila kitu chako rohoni. Kuna yule kaka ambaye ameambiwa na mganga, nenda kalale na mwanamke mwenye nyota, ile nyota tutaibadilisha kuwa yako, tutaibadilisha ndio itakayoendesha biashara yako. Kuna kadada kamoja kajinga jinga kasikojua, kwa sababu ya tamaa ya zinaa na mali, kamezini na yule kaka, ile kila kitu cha yule dada ambacho kilikuwa cha rohoni kimehamia kwa yule kaka. Kuna vidada vimezini na wabunge, ile nyota waliokuwa nayo zimehama. Kuna vikaka vilizini na yule sugar daddy, sugar mama mmoja, yule mshangazi mmoja, nyota ile ndo anaiendeshea biashara. Ulivyo kajinga, umeungwa ST na una nyota kaka, my brother, unalala unaamka, utasema si nataka tu kumhudumia. Sawa, si ndo kusudi lako? Umepoteza kusudi. Tumwangalie mboi mmoja kwenye Biblia anaitwa Samson.
Alipoteza kusudi sababu tu ya kuenda pata Mfilisti. Zinaa, yaani zinaa hiyo imwacha mtu salama. Huyu omboi alikuwa very strong man, alikuwa jitu hodari, jitu lenye kusudi, jitu ambalo familia mama yake aliomba, jitu ambalo limetoka toka linazaliwa, limezaliwa kwa purpose, lilipoteza kusudi sababu ya zinaa. Afu wewe niambie zinaa nzuri, never and ever. Lakini pia una unajisi mwili wako. Tunasema kimbieni zinaa. Kila jambo mtu analolifanya ulifanya, lakini tendao mwanadamu nje ya mwili wake. Ila sasa afanyaye zinaa hutenda juu ya mwili wake mwenyewe. Una unajisi mwili wako. Kumbuka mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Unaponajisi hekalu la Mungu, maana yake nini? Una unajisi mwili wako, una unajisi, unauchafua mwili wako. Kwa nini? Zinaa. Wewe mtu wa zinaa unataka Mungu eti ajitukuze kwako. Mungu yupi? Nemfahamu mimi ambaye Musa alisema nitageuka akitazame kijiti kisichoteketea, ndo ambaye wewe unataka huyo awepo. Kwa nini Mungu alitoa kanuni ya kuwa mwili mmoja? Kwa sababu anajua kabisa kwamba zinaa mtu hufanya kwenye juu ya mwili wake, na mwili wako ni dhabihu ya Mungu kwako. Ndio maana Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, aliweka utaratibu mzuri kabisa kwamba wakati utakapofika mtu utaoa. Ndio maana hata ukiwa mchungaji, mke wako hatakutazama kama mchungaji, hatakutazama kama mume wake. First things. Second character ndio itakuja kuwa mchungaji. Kwa nini Mungu aliweka specific hivyo kwamba nje ya yeye kutazama mwili wako kama hekalu, basi yule utakayemuoa au utakayeolewa naye ndo awe halali kwa mwili wako. My sister, acha hiyo mara moja. Wewe mwili wako ni hekalu la kila mtu, my sister. Yeah. Mtu chake eti very good. Mtu chake mjini bana, tunatamba na mtu chake vizuri sana, nzuri hiyo, itakufikisha pale mbali. Yeah, utafika mbali na hiyo hiyo kitu ya mtu chake. I see it. It's very good. We dada, mtu chake. Huyu kaka anasemaje? Mtu chake. Na we kijana ulivyo kajinga kamoja hata ujielewi, unasema bana, ngoja niwatembezee hao. Sawa. Kakijana kajinga kamoja, unapokea laana, unazikusanya laana, unazikusanya laana, afu unasema unawatembezea wenzako. My brother, yaani ilivyo designiwa sexy, ile designiwa ni tendo lenye ushahidi, ndio mara kiungu kabisa. Ndio maana kupitia sex mtoto anapatikana, tukio la uumbaji linatendeka. Sijui unaelewa kitu? Ni tendo la kiungu, na hakuna tendo la kiungu lisilo la agano. Ndio maana unaapa mbele ya watu, unaapa mbele ya Mungu, serikali inakuthibitisha. Sijui unanielewa? Yaani mbele ya watu unaapa, mbele ya Mungu unaapa, serikali ya dunia inathibitisha cheti cha ndoa, akitolewi na mtu yeyote, akitolewi na kanisa, akitolewi na nani, kinatolewa na watu wa serikali, msajili wa vyeti viapo ndiye anatolewa, anatoa. Yaani kama serikali sekta ya ndoa imeiheshimu, imetengeneza mpaka watu wanaohusika ambao ni wasajili wa viapo. My sister, wewe kajinga kamoja, mtu asiyefuata taratibu zozote, Unasema hisia, unajua mapenzi hisia, hisia. Vizuri sana. Wewe endelea kupata hisia hivyo hivyo. Ndo siku hisia zako zimebaki, utajikuta umebaki wewe peke yako, una kitu, umepoteza kila kitu kwenye maisha yako. Zinaa haijawahi muacha mtu salama. Hata mimi nilikuwa na fikira kama zako kwamba nini, mpaka Mungu alipoanza kunifundisha upya kwamba zinaa mimi siitazami katika jicho la watu wengine wanavyolitazama. Akaniambia mimi naitazama zinaa kama ibada. Si unaelewa? Ndipo nilipoanza sasa kujifunza. Okay, ndio maana kanisa linaweza likapoteza ibada ya siku nzima uwepo kwa sababu ya kadada kamoja tu, sababu ya kakaka kamoja kakwaya kamezini, afu ndo kanatuongoza place. Kwa hiyo unasema seksi ni ibada kama ibada zingine. Sasa kama ni ibada, kama sio ibada ya Mungu, maana yake nini? Ni ibada ya sanamu. Ni Mungu mwenye wivu. Ibada ya sanamu. Sio ibada. Kwa anasema ukisoma Korintho 1:14, Wakorintho wa kwanza mstari wa 10 na mpaka sura ya 10 mstari wa 4. Kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni ibada ya sanamu. Mungu mwenyewe anasema kwenye Ufunuo, anasema wazinzi hawataingia, waasherati hawataingia, waabudu sanamu hawataingia, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Wewe my sister unasema ni vizuri, lakini pili, mwisho kabisa ni zinaa. Ukizini unafananishwa sawa na aliyeua, aliyenena uongo. Tena zaidi ya hapo, wewe vyote unakosa akili, umebeba pepo, umebeba kila kitu, lakini kwenye mwisho kabisa unafananishwa na mtu aliyeua. Yaani aliyezini na aliyeua kwa Mungu wako iko nini? Ni amri 10, ni amri kuu ya Mungu. Usizini ni amri kabisa yenye mistari michache, na usiue vina mistari michache sana. Usizini, usiue ni amri Mungu alizipa mstari kabisa alivyomtokea Musa, kwamba akati anaandika kitabu kwamba zinaa, my brother, Mungu aliweka kama amri kabisa, sio tendo la hiari, ni amri ambayo mtu anataka kumwona Mungu lazima aiache. Wewe unaichukulia zinaa kitu cha kawaida. Wewe unasema mimi nitaumwa chekelea, acha utani bana. Huwezi kuvumilia kweli. Wewe unatumia ile dawa sio misuse and nasema kadiri unavyoendelea kukaa alone hivi hivi, basi unazidi kupungua, inazidi kupungua, inazidi kupungua, misuse, use and misuse. Very good my brother. Nakusitikia sana my sister, hakuna tuzo duniani ya dada aliyewahi pata mdada yoyote yule duniani kwa kuwa na wanaume wengi, ila kuna mabaraa mengi na mikosi mingi wameipata wanawake ambao walientertain kila mwanaume kwenye maisha yao. Kuna mamikosi ambao wameyapata kila mwanakaka alientertain kila mtu kwenye maisha yake. Wewe sio wa kila mtu, wewe ni wa special kwa mtu mmoja. Wewe sio wa kila mtu, wewe ni special wa mtu mmoja. Ikimbie zinaa kwa namna yoyote ile. Kadiri utakavyofanikiwa kuikimbia zinaa, ndivyo Mungu atakavyokufanikisha wewe. Kuna mambo mnamuomba Mungu hawafanikishe, kuna maombi mnamuomba Mungu hawafanikishe, lakini ukweli Mungu anashindwa kukufanikisha sababu wewe ni mtu wa zinaa. Wewe ni mtu wa zinaa. Mungu anaichukia zinaa katika namna hiyo. Suleiman profesa wa ndoa anasema katika zunguka zunguka yake akaja alifikiri furaha ataipata kwa wanawake kwa nini? Lakini at the end of the day Suleiman anasema msiyachochee mapenzi Ayara wala kwa paa. Sio tu hivyo, anasema ni ubatili mtupu. Anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Huyu ndio profesa wa ndoa, profesa wa zinaa, profesa ambaye alikuwa na masuria 300 na wake 700, jitu watu 600, jitu lenye hekima lilianguka. Kuna muda likaacha imani. Kwa nini? Kwa sababu ya zinaa. Zinaa haijawahi mwacha mtu salama hata siku moja. Ni wewe tu unaichukulia kawaida, ni wewe tu unaichukulia kawaida, lakini kadiri utakavyoelewa zinaa inavyoharibu watu, ndivyo utakavyojua namna gani kuishi. Hakuna aliyetumiwa na Mungu katika uaminifu wa Mungu kabisa, alafu akawa mtu wa zinaa. Hayupo. Huwezi fika kipindi Mungu hakuamini kama Yusufu, ambaye Yusufu yeye Efraim na Manase walipewa kabila, yaani watoto zake walikuwa ni wajukuu wa Yakobo, lakini kati ya watoto wote, kati ya wajukuu wote, Yakobo aliwaita watoto wa Yusufu wabariki. Rubeni mzaliwa wa kwanza, zinaa ilipoteza nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza.